Leo nataka kuongea juu ya dedication ya watoto. Na hapa mama, ningetaka tafadhali usike mzuri. Sasa njia ya kulea mtoto ule katika njia za Mungu akiwa mdogo, atakapokuwa mtu mzima, hiyo njia hata yacha, ndio hii njia nataka ukupea saa hii. Na alifanyiwa mtoto Muibrania. Nasemaga dedication na uli upate kushika ni kumaanisha namna gani? Dedication inasimamia mambo matatu. Kumtawasha. Mini ya kumtawaza ni kumweka ule mtoto, kumtenga katikati ya watoto wengine. Yaani kwa njia nyingine, hata kama yuko shule pale, yeye si kama wale watoto wengine. Hata kama atafanya maybe kama wao, atakapokuwa mtu mzima, kile kiliyefanywa na kuhani kitatendeka kwake. Namba 3, kumweka wakfu. Hakuna mahali ambapo kuna wakfu kama hakuna mafuta. Somebody say amen. That means ile kumweka wakfu ninamfanya sasa kuwa kuhani ya yale mambo ambayo inatakiwa kwa ule mtoto atakapokuwa mkubwa. Na hiyo dedication haiwezi kawa dedication kama hakuna dhabihu. Maana dedication ndio ilikuwa covenant ya kuhani na mtoto na mama. Somebody say amen. Hallelujah. Na jambo la tatu ni kumfanya. Na mfanya mtoto wako awe kile unachokitaka katika maisha yake. Natakaga wapendwa waangalie vizuri. Waangalie vizuri. Somebody say amen. Sasa nikuoneshe mahali dedication ya mtoto inatoka. Maana wewe mzaliwa wako wa kwanza mami unalibizagwa na Mungu ni kwa sababu ya kitu kimoja. Si uniokoka? Haya. Si uko kwa Mungu? Si unasikia uzuri wa Bwana? Basi wewe ni Muibrania. Kila Muibrania Muisraeli aliyetolewa Misri na Mungu akaletwa, iliachwa ikiwa ni katika vizazi na vizazi. Mzaliwa wa kwanza na wa Mungu. Kwa sababu ya nini? Mungu alipopiga wa Misri akawaulia wazaliwa wa kwanza wote. Kila mmoja, Biblia inasema kwamba kukawa na kilio kikubwa sana katika nchi ya Misri, kwa sababu wa mama wanekuviwa na wazaliwa wa kwanza, wazee wanekuviwa na wazaliwa wa kwanza, wa ng'ombe, wa mbuzi, wa kuku, wa nini. Mungu alirudi akaambia Musa, mniona hii kitu ninakifanya, mniona kile kitu ninakifanya katika nchi hii, basi na nyinyi pia mtanilipia kwa hii. Sasa kila Muibrania Muisraeli akizaa mtoto, awe msichana awe kijana, waambie hivi Musa, wewe na Aroni, huyo mtoto atakuwa wangu kwanza, mimi firstborn ni wangu mimi. Na Mungu akaambia Musa, na kila mtu akikataa kumtoa awe kwangu, asike Mungu, asike gai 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 gai, kitu ambaye akiunderstandiki, usike huyo mtoto shingo, uvuje mwenyewe, uwe. Ukizaa huwa sasa ni kumaanisha ya kwamba Mungu uamini, kwa maana hukupea Mungu na uneua, sasa unagizaa wa pili ni wako. Sasa uniambie nani atafanya hivyo? Nani ataua firstborn yake? Kwa hivyo firstborn kwako kama umkoboi ni problem. Ndivyo naweza kusema kwako sasa. Kama ukukoboa firstborn ni thina. Ndio nakuta firstborn juzi aligusika masati mama. Na utasikasikwa kama utamkomboa. Sorry to say. Utasikasikwa. Mzee mmoja alikuja akaniambia, "Pastor, kijana yangu ya kwanza na ya pili, msichana yao, sister yao akiwa anasimama hapo kando, walinishika wakaniweka chini, walikuwa nataka kuniua." Nikamuuliza, "Ma mzee, unawahi komboa watoto wako? Hata sijui kukomboa nini." Nikamwambia fanya hivi na hivi na hivi, akafanya. Baadaye vijana wake walikuja kumuomba msamaha ule mzee. Pole sana mababa, tunafanyaga vitu ambaye hata tujui ni nini kinakujaga kwetu. Mzee akakuja hapa mbio na sadaka ya shukrani. Nikamuuliza nini? Nikuja kuambia Bwana ni asante. Unajua ule vijana wangu wote wawili wanakuja kuniomba msamaha na mimi nikawasamehe. Na nikaona watoto wangu wanachange. Nini kinafanyika? Tunawakoboa. Usipo hata mshana atakushika masati mzee. Na gutire kindu kiũru ta mũirĩtu akĩng'athĩria ithe. Na imagine mũirĩtu kairĩtu karĩa gakoma gakĩng'athĩria. Ona ndakang'otha, imagine ona nĩkerĩte tumia karathia ho matha ngai Niona ningekuwa ndĩ muoyo na kufa kabla ifike jioni. Bwana asifiwe. Lakini ufanye nini na huku dedicate yeye kwa Bwana? Tuangalie kwa Walawi 12. Sasa nataka tuanzie pale mwanzo na tupate kujua dedication, lakini kisha baadaye nigusie tu mistari tuwili tuwili kwa sababu ya time. Walawi 12 na mstari wa kwanza. Inasemaje brother kama unepata?
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na hao wana wa Israeli uwaambie, mwanamke akitunga mimba na kuzaa mtoto mume, ndipo atakuwa yu najisi siku 7.
Akamwambiaje?
Kama katika siku za kutegwa kwake kwa ajili ya hedhi, ndivyo atakavyokuwa najisi. Mstari wa 3, siku 8 mtoto atatahiriwa govi za fuga lake, na huyo mwanamke atakaa katika damu ya kutakata kwake siku 33.
Mstari wa 3. Huyo ni kijana, mtoto kijana.
Asiguse kitu kilicho kitakatifu, wala asiingie mahali patakatifu hata siku hizo za kutakata kwake zitakapotimia.
Hata siku hizo za kutakaswa kwake zitakapokuwa zimetimia. Mstari wa 5. Lakini
Lakini kwamba amezaa mtoto mke, ndipo atakuwa najisi juma 2 kama katika kutegwa kwake, naye atakaa katika damu ya kutakaswa kwake muda wa siku 66.
Mstari wa 6. Kwa hivyo ukizaa mtoto msichana ulitakiwa ukae nyumbani siku 66, ni miezi miwili na siku 6. Ukizaa mtoto kijana ulivaa ukae siku 33, mwezi mmoja na siku 3. Dhikiriria kabla ukuje kanisa. Mnanisika vizuri? Kabla ukuje kanisa. Hiyo siku ya kukuja kanisani, mstari sasa wa 6 inaanza kusema ulivaa kukunjaje. Mstari wa 6. Kisha
Kisha hizo siku za kutakaswa kwake zitakapotimia kwa ajili ya mwana au kwa ajili ya binti, ataleta mwana kondoo wa mwaka mmoja kuwa sadaka ya kuteketezwa, na kinda la njiwa au hua kuwa sadaka ya dhambi, awalete mlangoni pa hema ya kukutania na kumpa kuhani.
Bwana asifiwe. Na kufanya nini?
Kumpa kuhani.
Ati siku zile za kukatwa kwake zitakapokuwa zimefika, hapo ndipo okay, siku zile zitakapofika timia, kama ni kijana ama ni msichana, hapo ndipo atamsukua mtoto, hapo ndipo atamsukua mwana-kondoo wa mwaka mmoja kuwa sadaka ya kuteketezwa. Hiyo sasa ni hapa kwa madhabahu. Na akida la njiwa na hua kuwa sadaka ya dhambi. Sasa hiyo moja itasinjwa pamoja na ile kondoo, hiyo ingine itaachiliwa ya kike kwa sababu ya generation yake. Haya, Atawalete wote maragoni pa hema ya kukutania na kumpa kuhani. Kwa hivyo hiyo si mambo ya dedication ya watoto, si mambo ya wasee wa church. Hiyo inakuwaga ni ya kuhani mwenyewe. Maana meaning ni kuteua, anateua mtoto huyu. Na namba 2, yule mtoto anateuliwa ni mdogo hata aji understand. Kwa hivyo yule ambaye akiweka mikono juu yake inabibitika toka mbinguni akifanya hiyo kitu ni kuhani peke yake. Somebody say amen. Ni kuhani peke yake. Naomba tunasema amen. Tukimaliza hii hatutaitiza pesa, kwa hivyo unaweza kusema amen kubwa. Lakini Sunday useme ndogo. Bwana asifiwe. Aya, mstari wa 7. Naye
Na yeye atawasogeza mbele za Bwana
kuhani sasa.
na kufanya upatanisho kwa ajili yake.
Rudia hapo. Na yeye atawasongeza mbele za Bwana
Na kufanya upatanisho kwa ajili yake.
na kufanya upatanisho kwa sababu ya Bwana.
Amen.
Mchungaji, unaelewa kitu pale? Na kufanya upatanisho kwa ajili ya, kwa hivyo ni kuunganisha mama na mtoto na Mungu. Uga amen.
Amen.
Na kufanya upatanisho kwa sababu yake yeye na mwanawe.
Unaniletea mwana, mama yuko hapa. Mama yuko hapa aneshika katoto kake na ananipatia ili nikapokee mbele za Bwana. Na anesaa toa mwana kondoo mwaka mmoja na huwa na akida zinawekwa pale. Na hii kondoo inefanywa ineteketezwa mbele ya madhabahu, na hili iwe, sikiza, iwe ibada mtoto huyu anefanyiwa. Ndio naambiaga mama, kama kile kitu naletaga kwa Bwana, wakati ulikuwa unafanyia huu birthday, ulifanyia birthday ya pesa ngapi? Ile wakati ulitumia pesa nyingi kabisa. Kumbuka tu 7,000. Nasikia birthday 7,000. Kwa hivyo kama basi utamkoboa huyu, utabidi basi uinue dhabihu ingine kama ya 7,000. Maana hukumfanyia birthday siku moja. Ulimfanyia siku zo, mwaka moja, wa pili, wa tatu. Kama wangu mimi yule mtoto yangu Esther, the birthday ya kwanza yake kakiwa na mwaka moja, ni sister wa kanisa hapa alitoa 5,000. Tukafanya sherehe kubwa sana birthday yake. Na mimi nikiwa dedicate hiyo wakati mwingine nilitoa ikiwa 6, kwa maana nilisikia wivu mkubwa sana. Kwanza nilikopa 4,000 maana sikuwa nazo, ni kitambo sikuwa nazo. Akipokelewa na ule pastor alikuwa anampokelea, na mtoto yangu mimi alipokelewa mara mbili, sorry to say. Totwarie ma na ndiye na thina, kwa sababu vile ule niliita anidedicatie mtoto, vile alidedicate na nikatoa ile dhabihu, ilibidi nimudedicate tena kama baba yake, na nikaamua kutoka leo sitawahi dedicatiwa na mtu mwingine watoto yangu, nitakuwaga nina dedicate na ninatoa hiyo sacrifice, ninapea pastor wetu. Kwa sababu ya nini? Kuna maneno nisikia hakutamka. Tu ni kama nesuku. Na nadhani hakuelewa dedication ni nini. Somebody say amen. Huyu birthday peke yake ya mtoto ngiri 7 anaangusa pa ati na akidedicate mtoto yake sasa kijana akidedicate kijana yake sasa Sunday hana kitu. Mchungaji uelewe, Yesu alitoa yo. Sawa. Ati Yesu alifanya yo. Lakini upande ule mwingine sasa shetani anasukua hiyo kapati. Ati Yesu alifanya yote. Sina problem. Yesu alifanya yote. Ona nie ngoma ni jui. Hata mimi shetani najua Yesu alifanya yote, lakini anatembea mbele za Bwana. Unaona hii mama? Sasa shetani anasimama peke yake. Unaona hii mama alisema Yesu alifanya yote, na mimi nikakubaliana na yeye. Ulituma mwanao toka heaven akakuja na akawa yeye ni everything katika mambo yote. Lakini baba, nataka tuangalie upendo wa mtoto huyu na wewe. Huyu mama alifanya kitu gani Sunday? Mbingu inaangalia. Hai. Sasa hapo mdada bila yeye kujua, kijana inaanza kunyoroswa. Kijana inaanza kunyoroswa. Ndio naona magonjwa mengine ukiniletea haka akiwa kanaumwa na tumbo, kwa maana ni ya Mungu hiyo magonjwa. Naweka tu mikono kidogo tu. Jehova, ninatangaza kwa hii tumbo ikome in the name of Jesus. Inakoma miaka 2. Alafu inarudi tena. Maana ni ile bado ulitengeneza kubwa kakakura. Huyu alipakwa mpaka masokoleti huku. Huyu. Baka watoto wa area wakuja kamwimbia happy birthday ukiwa unapika mchele nyingi sana. Happy birthday to you. Unaitwa nani? Jose. Happy birthday Jose. Happy birthday to you. Yani hiyo sherehe zote zilifanywa kwa sababu ya hii kijana. Shetani anakumbuza Mungu. Unajua nyinyi mnakaga ni kama mbingu hakuna, ati hakuna mustaki. Ungemenya mokoragwo ina mundu kuthitangaga ndugaikara bua. Bwana asifiwe. Ehe, kama ni mwana ama ni msichana atatolewa mwana kondoo katika Bwana. Somebody say amen. Ati atafanywa kuwa mapatano. Sema mapatano. Ni kuja hapa mami nikutumie. Kwa maana kijana yako iko hapa. Toa hii kofia hapa, simama kijana. Heni. Mapatano kuja. Huyu ni kijana yako? Ni sister yako? Wako ni huyu. Leo hajakuja.
Oh, yuko. Haya, shika mkono hapo. Ni mapatano. Angalia. Huyu kwa maana anatoa dhabihu kwa sababu ya mwanawe na anakaribia mbele ya kuhani. Sasa kuhani atafanya kitu kimoja, ni mapatano. Kwa hivyo nikiombea mtoto huyu katika ile dedication, na maana ndio napaka mafuta, nina dedicate, nina connect, amini, ninaunganisha yeye na mamaye. Meaning spirit ya huyu mtoto iko ndani ya mama yake, na mama roho yake iko ndani ya huyu mtoto. Hata kuwa na kazi nyingi ya kushinda kuvudiza, lazima uheshimu mama. Kuheshimu iko ndani. Lazima ujue kuongeleza mama vile unavaa. Kuongelea iko ndani, maana kule ndani kuna via ya mama. Lakini kama hii mtoto hakuunganishwa na amekuwa mtu mkubwa, ye ako maisha yake. Sasa huyu kijana akifikiza miaka 20 25, yeye ni mwanaume. Nirerwo ni mutumia atia? Ni muiguaga ũrĩa mathe aragia. Niĩ mathe amakagia ĩ. Ndivyo kijana inasema. Niĩ mathe. Naye mama yake akikuja hapa anakuja ananiambia, "Hey, pastor, ombea kijana yangu sana." Anja hata kumuita kijana yake hata kama anamtukana naye. Ongea kijana yangu. Nikimwangalia hivi pastor, naona ni kama kuna kitu anavutaga. Ucio mwana muthenya ũngĩ arokĩte maitho matunĩhĩte ta mangara. Kuna kitu alikuwa anakunywa pastor. Tunaomba tu Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Dedication ndio ilipandisha mtoto huyu. Dedication ndio iliunganisha mama huyu na mtoto yake. Karibu chini. Ndio mstari hapa ikatuambia kwamba ili wapate kupatanishwa. Mapatano. Kama mimi kwetu, by the way, tukiongea ukweli saa hii, by the way, mama yangu nadhani alifanya moja tu, na si yeye alitaka kufanya. Ni wakati kulikuja mtu mhubiri akakuja akanimwagia mafuta na eti ni kitu kama 70 nikiwa kijana wa miaka kama moja hivi. Akasema ya kwamba huyu ndiye anachaguliwa kwa hii nyumba ati atakuwa mtumishi. Mami akaita watu ya area wa mama wenzake, wakatengeneza vitu wakapeana. Mimi tangu nikiwa mdogo ninaishi kuwa kwa mama. Na mimi kumbuka sio yule mdogo. Mimi ni wa karibu tatu kwake. Mimi kwa mami ninaishi nikiwa hapa karibu na yeye. Lakini yule brother kubwa, kwa jai, mami arauga atia? Wanja brother yangu ananiambiaga, huyo ni mama yenu. Bwana asifiwe. Mama yangu saa hii anajua yule anaweza kumtetea ni mimi. Kwetu ananiitaka ka Yesu. Ule aneolewa huko mchana. Aneolewa sasa na kijana yake mama, brother yangu. Kwa maana sasa wakiongea sana wanaambiaga wacha akuje. Alikuwa anasema ya kwamba huyo ndiye alifanyika Yesu wenyu na Mungu wenyu. Mami anamwambia, kijana huyu aliokoka si kama nyinyi. Na mimi nasema ameni nikiwa pande hii natetewa na mtu. Kwani unakataa? Na nikifika huko kila mtu hata kama ni brother na anakuvutaga na anakunywaga na kulaga mira akuli. Na sijamwambia asikule. Kuna dedication iliwekwa. Pea Yesu makofi kama wewe ni mmoja. Mimi kama ningekuwa wewe ningekuwa napigia Yesu makofi. Kuna dedication iliwekwa. Mtu aseme amen. Ukidedicate firstborn una dedicate msaada. Gikuyu kiugaga atiriri, uria mukuru niwe ũnyitaga, niwe wonagia aria angĩ njĩra, tiguo? Ukidedicate firstborn wewe uneweka mtu mwingine kama wewe. Kwa hivyo huyu atawaangalia. Na ndio naona firstborn wengi wanakufa na shida. Wa firstborn wengi wanasaidiwa na wale wadogo. Yule wa mwisho ndiye anasaidia wote. Na nilikwambia mzuri sana. Kama yule mdogo ndiye anapewa spirit ya destiny connector, enta connector helper. Destiny helper. Tafadhali huyo ndiye atakaye walisha. Na hata walisha akifurahia, anawalisha akiwatukana. Mwiciragia ni kwihia ndutaga mbeca kũ. Unaenda unataka pesa ya visi kwanja na kutukana. My brother ndiũĩ kana nĩ wĩciragia. Na nĩ ũrĩa mũkũrũ nĩ karĩa kanini karakwĩra ũguo, ũngĩka atĩa? Kale ka mwisho ndio kana kujibu hivyo. Sijui kama my brother unafikiriaga. My sister siku understand kama unafikiriaga. Unauliza.
Yaani unaniambia hivyo eh. Lakini nilikuwa nataka hiyo 10,000 ili mtoto wangu arudi shule. Pesa mimi sina. Sina kitu yote mimi. Mnafikiriaga mimi ninatoaga pesa wapi? Kule ambaye nyinyi hamtoi. Alafu ukitoka ukienda unapigiwa simu tena. Hello my bro. Yes, unajua yeye ndiye helper wenyu. Kwa hivyo ukiona anapiga tu simu unajua mambo inakuwa mzuri. Hata uongei vibaya na vile ungeleta shida. Nyo urojokeria uguo nĩ tũngĩhĩtania na ũngĩ ũra ithaa rĩu rĩngĩ. Bwana asifiwe. Alo, alo, alo bro. Ati ulikuwa unaniambia unataka pesa ngapi? Ah, nilikuwa nataka 10. Sasa nikutafutie 8 kesho. Kweli kweli my bro, my bro, my bro. Na unaona hiyo 8 haijatosha, lakini unashindwa kumueleza, maana ukimueleza hiyo kile neno utaambiwa ya pili. Utaona hata ili angekupea, lakini unamwambia ni sawa sawa, ni sawa tu, ni sawa tu. Na hiyo nyingine mbili na hiyo mbili. Anakwambia hiyo ingine utatafuta baadaye. Sawa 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 my bro. Yaani unaona ya kwamba inabidi urudi chini, maana ndiye msaada wenu. Lakini hakuna kitu kibaya haki kama kukibarikiwa mtu ambaye sio destiny helper katika familia. Anaendeleza muzo na nalala bila Kristo. Naoni. Yarona tumaire uguo. Umuthi ndingiona imenia na ĩmwe no Ngai nũkũndeithia. Kũndeithia. Mstari wa 7. Mstari wa 7.
Na yeye atawasogeza mbele za Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili yake. Naye atatakasika na jisho la damu yake. Hii ndiyo amri yake huyo asaaye kwamba ni mtoto mume au mke.
Mume au mke. Mstari wa 8. Sasa inaingia mahali lazima utakuwa na kitu. Dedication si mikono. Bitubu. Na kama haki ulipelekea pasta, maana kuna mapasta wengine waelewi, akakwambia tu acha tu tuombee huyu mtoto kwa maana unepata. Hivyo kama wale waja dedicate yule mtoto wao. Najua wanakuja to dedicate. Si ndio mzee? Dedication, kama wewe ni maskini ulitafuta hua, ulikibisa nyoni, ulitafuta kii, ulilipa kijana akukibisie nyoni. Ndege uliupende mbele za Bwana. Kama mtu ni maskini. Lakini mtu tajiri alichukua kondoo kwake kwa nyumba akapeleka haraka haraka. Kaburi no kwa oyaga ulikuwa nafungua tu kabusi hapo kama mwaka mmoja. Na kale ambaye kakona jicho inaona mzuri na masikio inasikia. Inasikia kana toroka. Macho inafanya hivyo, unaona kana vusha vushia na huko nyuma akahali. Kwa maana kila kondoo ambaye ilikuwa inahara hiyo ungepeleka kwa Mungu. Hiyo kwa ni najisi. Bwana asifiwe. Na ile ambayo inatembea hivi kama inavunjika mguu, hiyo uliambiwa kula hiyo. Mungu alitaka uangalie mpaka kanatembea vizuri kale ka kondoo. Ndio uliambiwa peleka kwa Bwana. Kwani anakalete hapa, anakateketeza. Alafu mosi, kwa maana Mungu na kama miguu ni mbaya na unalete kwa Bwana na kwani ya kuona mosi ilienda kando. Kwa hivyo uliambiwa na kuhani, ai, naona kama tutarudia hii the sacrifice. Hii moto vile inaenda ni kama Mungu anakataa. Maana mbinguni mahali dhabihu inafanyiwa, mbinguni kulikuwa kunawekwa ile pipe ambaye kama hiyo dhabihu ni nzuri inaingia kutoka hapa mpaka heaven. Kwa hivyo utaona moshi tu unapanda mzuri. Somebody say amen. Haukuona Manoa? Manoa alipotoa that sacrifice ikakubalika, yule mtu alimwambia haina shida. Akaenda hivi, akaingia ndani ya ile moshi, akatembea naye. Manoa akaanguka chini kifudifudi, akaona anekufa. Akaambiwa na mke wangu, ukiria mutwe urakua niki? Najua kuna mambo mengine mke alikuwa na understanding. Najua mke ndiye alitokewa kwanza, si ndio? Aliambiwa ya Musa mwili hapo. Unakufa na tunaambiwa mtoto. No koe mwana okera gutire kindu kirekeka, lakini aliogopa sana. Bwana asifiwe. Unajua Manoa yeye alifika tu pa, kama wewe ndio uliongeleza huyu mama, hebu nataka uniambie kama hivyo mambo alikuwa ananiambia ni ya ukweli. Akaambiwa na malaika wa Bwana, ni kweli, ni mimi nilikuja jana nikamwambia atapata mtoto katika uzee wake, na nikamwambia asikunywe kileo, asikunywe kitu kichungu na asikule kitu kichungu, na tena mtoto huyo asinyolewe maisha yake yote. Alafu mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Bwana. Namba 3, atakuwa na Ya ukombozi katika Israeli. Hivyo ndivyo nilivyosema. Kamuthega kiuria ringi, na unasema hivyo yote tutaamini namna gani jambo hilo ni ya ukweli? Akaambiwa tengeneza madhabahu haraka haraka. Madhabahu, dhabihu ilikuwa pipitizo ya kile unataka Mungu akutendee. Dhabihu peke yake. Unataka hii mtoto hawe bilionea akusaidie maisha yako, dhabihu ndio unaleta. Si kazi nyingi. Hii mambo mulikana dhabihu ndio mnaseeka hivi. Mnaseeka hivyo. Hata kama hutaki kuseeka sana, lete dhabihu. Brenda, hutaki ngozi ishe, lete dhabihu haraka haraka. Au kuona Sara ako na miaka 100 na nikashana tu. Anapendwa tu na mkoja. Mfalme wa huko Misri anasema, huyu dada yako kamrembo hivi, ka handsome kamshana. Mwarutana nako ni sister kana no? Ni sister. Lete haraka haraka tuweke hapa tutengeneze hawe bibi. Mutumia wa miaka 70 80 ati ni kairitu kamrembo. Unaona? Ni zile dhabihu Abrahamu alitoa. Ndio ilifanya mpaka bibi yake alimeni kachana. Hii kuseeka mnaseeka na miaka 2 ni kwa sababu ya muna kuna kitu mnapea Mungu. Upei mtoto yako dedication, hata we mwenyewe ujitolei dedication. Kwa hivyo unakaa tu, kama ni mama unakaa mama de, kama ni mzee unakaa kimusai. Leo najua hii mlango, tafadhali bodyguard wangu mniangalie. Vile watu wananiangalia today. Lakini waniangalie na washike. Mstari wa 8. Mungu akasema ati si ati kwa sababu hauna kitu utalete kitu, tafuta ndege ulete. Niguo Kristo moe kwira ndungata pastor, kama udugu sasa hivi hayuko kazi. Pastor, unajua by the way siko na kazi, unavaa tu understand. Ati ni understand, hauna kazi. Mtoto wako apitwe na dedication kwa sababu ya hauko kazi. Nikubalieni nionese kitu, si ndio? Nikubalieni fanya nini? Ni hapa pre-prem. Ni hapa kuna shida. Maana ili mtoto huyu alale akilia hiyo siku kwa sababu hana kitu ya kukula, lakini ni dedicate yeye Sunday. Alafu Monday umshughulikie. Maana hii inafanya mtoto yako akae akiwa anependeka hata kazini. Na naambia kwa mama wale ambao niombea hapa wakapata watoto. Mungu akawasaidia wakapata watoto. Mimi waniletee watoto wale Mungu anawapea through mikono yangu, ni dedicate. Maana utapatia pastor mwingine hata yeye hajawahi dedicatiwa. Hata hajui dedication ni nini. Kwanza ndio sikio ndiye anafurahia ngai. Kai kwina mbeca cingĩrutwo kanitha-inĩ tu ya kũ dedicate ciana na niĩ ndigĩciũĩ. Lete ni dedicate. Mimi najua meaning ya hiyo sacrifice unayefanya. Miaka yako hautalia. Nĩ ndĩraria mũno, reke ndore yawe. Mũkũndeithia njaria nini? Kama mali ya yule mwanamke aifikirii mwana kondoo, hapo ndipo atakapomsongeza hua wawili na maakida wawili wa jua, wa jiwe, ni jiwe jua, mmoja kuwa sadaka ya kuteketezwa na wa pili kuwa sadaka ya dhambi.
Jiwa.
Naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake, naye atakuwa safi. Huyo ni mstari wa 8. Ati na kama mali ya yule mwanamke haifiki mwanakondoo, ati hata akienda kwake ause kuku, ause ile ingine, ause paka, ause, haiwezi kafika dhamana ya kondoo moja. Kwa nini? Ni kwa sababu ile kondoo Mungu alikuwa anasema ya mwaka mmoja ilikuwa na dhamana yake. Mama huyu aliambiwa kwa wakati huu, maana wewe ni maskini, tafuta ndege, lete katika madhabahuni tumdedicate mtoto yako. Utakapokuwa maybe tajiri utakuja na mwana kondoo. Mtu aseme amen. Na hapo ndipo niliambia kanisa hili na nikaona hiyo kitu wanesoea, na nikasema ya kwamba niko na watu lakini kusika mambo kwao ni shida. Nikakwambia kwamba kwa wakati na kiwango kama ya today ni kwa sababu ya vile mambo, maybe wewe hujakuwa kazi wala nini, maybe mume wako ukimuitiza kitu anakuaga hivi. Tafuta elfu ngapi? Moja tu, isimamie mambo hayo yote. Lakini utakapokuwa unebarikiwa utakuja na mwana kondoo. Naona watu walizoeaga sasa tabia ni one 1000. Ni kufanya namna gani? Mimi nitadedicate mtoto wako, lakini atakuwa dedication. Lakini wakati mwingine mama, kama Mungu anekubariki, fanya zaidi. Do you understand what I'm talking about? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunamalizia kusema ya kwamba kila mtu lazima angekuwa na kitu siku ya dedication. Wani na mwaka le mwana kondoo. Na firstborn alikombolewa. Hiyo kitu sitaki uelewe, ukose kuelewa. Hii ilikuwa dedication ya kila mtoto akizaliwa, na tukiendelea sasa kumdedicate kila mwaka, lakini firstborn alikombolewa katika jamii. Nataka tuangalie katika Exodus sura yake ni ya ngapi? Sura yake ni ya 34 verses 19. Kule Misri Mungu aliua mzaliwa wa kwanza wa buda, wa ng'ombe, wa mbuzi, wa nini, mpaka ikafika akaua mpaka mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu. Punda Mungu ampendi atolewe sadaka, akasema huyo utatoa tu mwanakondoo. Unaona ukinunua punda kwako nyumbani, we shiruna kununua punda kwako nyumbani, punda asae mtoto wa punda. Najua punda iwezi kazaa mbuzi, si ndio? Ama kondoo. Sijazaa tu punda mwenzake. Ulivaa ujue wakati ni saa tu hiyo punda, kuna kitu unavaa kupeleka mbele za Bwana. Unavaa ukoboe hiyo punda wako ambaye aliyozaliwa na mwanambuzi. Hebu tuangalie kama ni ukweli. Mungu aliweka vitu serious. Ni sisi tunaweka tu hivi hivi. Alafu tunajivisha ndani ya Yesu. Mnajua wapendwa, Yesu alifanya yote. Kamundu kale uko hapo ndani ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu, uko hapo ndani ya damu ya Yesu. Alafu unaambiwa na Mungu, si utoke utoe sadaka nikubariki. Yesu alifanya yote. Si ukuje udedicate watoto wako. Yesu alifanya yote. Bwana asifiwe. Lakini problem ni kwamba wewe kataa kufanya, lakini kuna siku utatokea. Sasa hiyo unajua unasema Yesu alifanya yote ili damu ifanye nini? Iwe mwana kondoo. Kuna wakati hii damu itakuwa mwana kondoo, atakuwa ni kondoo inatakikana. Mtoto wako akikwambia, mami, mnajua namna gani? Niĩ ndirathaka nawe, niĩ ona no ngũringe ikobi niĩ. Na wewe unamwambia mwanao, nikajaribu kuniguza uone kama nitakuachia laana. Unafikiria kuna laana itakuwa hapo? Ya nani? Hakuna laana itakuwa. Na kama utaacha laana basi utabidi basi na wewe pia ile shida unakuwa naye unataka mtoto wako acontinue naye. Ni hatari sana kwa mama. Huyo ni mama mjinga, mzee mjinga. Kitu ambayo unafanyaga haraka haraka ni kutoa dhabihu, unapeleka mbele ya Mungu, unamwambia Mungu, angalia watoto yangu, hata waniheshimu, hata wanielewi. Kama ni first born ama ni second ama ni yule wa mwisho ndiye anekosa tabia, unamkoboa na dhabihu, unaleta kwa mkuani. Mimi nikuja unaniambia ate ni huyu eh. Kwanza ikiwezekana mlete mwenyewe. Na ukimlete umtolee nikiwa hapo na nipake mafuta pande hii. Kama yuko mbali, lete hiyo dhabihu tumutanje mahali yako, maana hii mambo inafanywa juu ya ulimwengu wa roho. Utakuta hao watoto wana change. Lakini watu walikataa mpaka kutoa fungu la 10, waliniweka hapo. Ye damu ya Yesu inafanya. Sasa kuna siku ambaye damu itakuwa iko tu na haina shida damu, lakini kuna kitu likataa kufanya. Maana huwezi ukaniambia wewe ni mtu mnene, mtu mkubwa, Mungu anekubariki na una kitu cha kujipendekeza mbele za Bwana. Biblia inasema kwamba leteni huko sadaka zenyu mpaka za kujipendekeza. Ati nginyagia igongona rĩa kwĩyendithĩrĩria kwa Ngai haukuagi. We sadaka za kibali hakuna. Damu ya Yesu ilifanya nini? Ilitosa. Basi hiyo unajua kibali ni kukubalika kwa huyu sister. Bwana asifiwe. Amen. Huyu sister ataniacha, atakataa ni muoe bure tu. Nini uliona kwangu sitaki nikuoe? Mimi pasa sijui. Lakini mimi nasikia maisha yangu na yako iweze kaingiana. Nini unaona? Sijui. Kibali unekosa. Hata hajui ni nini. Kwa hivyo hana shida na wewe, lakini hata sadaka ya kujipendekeza toaga. Igongona la kwiyendithĩrĩria. Kwiyendithĩrĩria. Kwanja ukitaka sana upendwe na mchungaji, tiga kuumia ngoro, tiga kuumia mũhuko, taregeria mũhuko. Ati kila wakati nikiuliza mabati, mchungaji niko uko hapo, eh? Mangapi?
Matatu. Alafu tukijenga choo, mchungaji, hiyo pesa ni ya choo yangu mimi. Alafu tunautengeneza ofisi. Mchungaji, milango ni yangu. Aya, geti ilianguka juzi. Oh, pastor, sina wasiwasi. Hiyo ni hesabia uniambie mara. My friend, hata kama ulikuwa kule nyuma unajipendekeza kwa madhabahu. Ukatasongezwa, usongezwa, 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 kute unasimama hapa. Bwana asifiwe. Na hao wote wanasema amen, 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 amen. Kuna kitu unatoa sadaka ya kujipendekeza. Sasa wewe hakuna kitu ya kujipendekeza. Ndio sasa unaweza kujipaka mafuta mpaka uweke mpaka ile ya huku jegeke. Na unajua hata by the way ukinuka jegeke hakuna mtu anakuwa na shida. Tunajua hii ni automatic inanukaga. Kweli ama si kweli? Hata mkisheka hiyo ni kitu ya ukweli. Hujawahi kaa na mtu akiandika hivi unasikia huyu hiyo ni joto, hiyo ni nini? Hiyo tu ni hiyo ni jaso, haina shida. Si ndio zinakuwa hivyo? Sasa unaweka mpaka ile mara mpaka mwingine hata ananuka. Aneswaga akaswaga anekula mpaka vitu vingine ambaye zinaweza kumaliza munungo, lakini aikaa hivi kupendekeza, jipendekeze. Baka naambia watu mimi hata sijui. Ambako naenda kwa daktari, nikienda daktari nikuja kukoja tumbo. Kufanya nini? Baka daktari anashindwa. Nini nasema juu yake? Kununga kanywa. Na kumbe kingine ni maroho ya kufanya urejectiwe bure. Hujawahi ona mtoto wako hedi anekuaga area. Area hata mtoto akipiga mtoto wa mwingine wako ndiye anakutagwa kwa broti. Mtoto wako anapiga wangu. Ai, nilikuwa naosha hii mtoto saizi ndio navaliza nguo. Anapiga mtoto. Nimeambiwa ni wako mama. Ai. Unaenda hapo naambia mama tafadhali mnaniingilia kwa sababu nilikuwa naosha mtoto wangu saizi hata anelala ako kwa kitanda. Unaambiwa hapana. Tunamwacha na huko akipigana. Unawatolea akiwa kanelala. Na si ndio haka. Mama mama huyo mama anashindwa hai. Kako na rejection fulani. Na ukicheza kutauliwa akiwa mtu mkubwa kama pastor, kutauliwa mtu ng'ambo ile, mtoto wako awekelewe aishi kwa gereza. Mambo mengine my friend yakatae mapema. Buga amen. Somebody say amen. Sema dedication. Dedication ndiyo ilikutolea hata ile spirit. Maybe yule ambaye alikuoa, maybe yule ambaye ulizaliwa hakuolewa. Na mama yako anaanza kukudedicate ukiwa mdogo. By the way, ukifikisha kasichana ka miaka 22, 23 utakuwa uko kwako. Unaweza olewa kitambo. Kuna watoto wawili ukiwa na miaka 25. Na mume wako anakupenda 100%. Maana dedication ilipita katika maisha yako. Mama yako alielewa jinsi ya kudedicate wewe. Lakini unakuta mwingine kile kijambo kinemfuata nyuma kilikuwa kia susu susu. Ndiye ambaye hakuolewa. Huyu mtoto ni mwenda wa simu he. Yule ambaye alikuwa anesaliwa yeye na yule ambaye sasa niliita yeye, yule ambaye niliita yeye ambaye sasa alikuwa anaitwa yeye alikuwa mwenda. Kwa hivyo ni kitu ambaye kinaenda ikifuatana. Maana katika maisha ya mtoto huyu na huyu mwingine hakuna kitu ambaye kinawatenganisha. Hujawahi ona wale watu wanaitwa Njoroge wote, guka aliitwa Njoroge akakufa na kanza. Njoroge, huyo Njoroge akaacha watoto wake. Juzi tena mtoto wake bia ambaye anemzaa akaitwa Njoroge na yeye ako na kanza. Yaani unakuta kwamba kuna spirit fuata. Hiyo ndio mambo inaondolewa na dedication. Pea Yesu makofi mazuri kama unanisikia. Mtu aseme amen. Nataka tuangalie mstari wa 19 wa Exodus 19 verses 20.
Kila kifunguacho mimba ni changu mimi, na wanyama wako wote walio waume, wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe na wa kondoo, na mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo. Tena kwamba hutaki kumkomboa, ndipo utamvunja shingo.
Wewe mwenyewe muue.
Wazaliwa wa kwanza wote wa wanao utawakomboa.
Na wasaliwa wote wa wanao, wote wa wanao. Sikiza wewe, wasaliwa wako wote wa wanao. Wewe uko na mbogo ligia, huyo mwingine joki, ukateremuka hivi, na wasaliwa wako wote uliozaa kwa tumbo yako utawakomboa. Lakini mzaliwa wa ng'ombe, ukinunua ng'ombe moja uweke pale, asae ka ng'ombe kalete kwa Mungu, hiyo si yako. Ununue mbuzi, izae mbuzi, mbuzi ya kwanza, hiyo si wako. Wasa sizae zingine, lakini ya kwanza ni yangu. Ukinunua punda, izae punda, ili hiyo punda iwe yako, hiyo inezaliwa, uliambiwa utamkomboa kwa hesabu yake ya mwana kondoo. Sasa tukaingia sasa kwa wanadamu, na wanao wote utakayekuwa unezaa utawakomboa kutoka kwa mikono ya Bwana ili wawe mkononi mwako. Hii kukomboa ni kama kubadilizana. Sema kubadilizana. Sema kubadilizana. Ati atamkomboa. Sema kumkomboa. Kumkomboa ni hivi, niletee hii banya vizuri hivi nayo rangi tatari kindu gitari kiega ni mbeca mbia. Hii anapolete hii ni mwana kondoo kwa sababu ya ile punda ananunua. Sasa anapomlete huyu kwa Bwana, anekomboa ule mpunda. Kwa hivyo ile punda maybe hata kufa, ama ule punda atakuwa wa msaada kwa vitu vyake, ama kwa punda wote ambaye atakayepata, maana already anekwisha mkomboa. Somebody say amen. Hiyo ni yako, nimekubarikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Pia Yesu makofi mazuri. Ukombozi kwa Bwana ilikuwaga hivi, unepata mwana mulete basi kikoboi, kikomboli keha. Kukumkomboa iko wapi? Na unapomkomboa na ulimpatanisha wakati alipozaliwa katika maisha yako, na unamdedicate miaka 12, unafanya mtoto huyo kuwa taifa. Kutoka hapo huyo mtoto lazima atafanikiwa katika maisha yake. Ndio utakuta watoto wako wanakaa kama odi, wanakuaga na ile kismart ya kupata kazi nzuri, kuolewa na watu wazuri, kujenga manyumba makubwa, kupata vitu. Hata watoto wako ndio wanaanzia kupata magari. Kai, unashindwa nini kinaendelea hapa? Kwa sababu kuna kitu ambacho kinaongea katika anga ya ulimwengu wa roho. Na niliambia kanisa, hebu nikwambie, hapa katika ulimwengu wa roho, nataka nani? Kuja pastor. Kuja hapa kijana. Ulimwengu wa roho ule ambaye wewe hauoni ni mbingu ingine kama hii tunekanyanga. Kwa hivyo kama mbingu yako imefunga, hata ulimwengu wa kawaida, hata kama unaona vile huko, unakuwa already wewe hauwezi fanikiwa maisha. Sikai. Ulimwengu wa mbingu ya kiroho ikiwa wazi, ulimwengu wa kawaida huyu brother anaona uko na vitu vyote. Huyu akitaka gari ako na uwezo wa kupata hiyo gari. Akifikiria siku moja atanunua shamba, hiyo mbingu inafunguka ya kununua shamba. Akifikiria kuna siku atakuja aandikwe kazi mzuri, huyu atakuja aandikwe hiyo kazi nzuri anaitamani, maana atakuwa wakati unafika anaanza kuitafuta, maana mbingu yake imefunguka. Lakini ingali mbingu yake imefunga, meaning fanya hivi, anaishi mbingu iliyofunga. Kwa hivyo huyu kuomba kitu na akipate kwa haraka inabidi afute muda. Na akipata anapata ile ya kung'ang'ana kupata. Na akipata hakuna hakika ya kuishi katika maisha yake. Ndio nikakwambia kwamba mbingu yako inafaa isukumuziwe na ili mbingu yako ifunguke. Pia Yesu makofi mazuri. Mbingu yako ikifunguka hakuna kitu kitakuwa kigumu kwako kupata. Kwa hivyo wengine wanaishi mbingu ambaye zimefungwa. Kwa hivyo wakati ulipo dedicate mtoto huyu siku ya kwanza, mwezi wa mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa tisa, wa saba tutamfanya kuwa kukamilisha. Dedication ya mwaka wa saba inakuwa ya kukamilisha huyu kijana maisha yake yote. Akioa hata tafuta watoto.
Huyu akioa hata tafuta mtoto, maana tunemkamilisha sehemu zake zote katika. Na ndio unasikia neno likipita ya kwamba katika Israeli hakutaonekana mtu tasa ama aliyezaa mapooza, meaning kuna dedication ziliyofanywa juu ya huyu akikua. Dedication ya mwaka wa saba, mwaka wa saba uliitwa mwaka wa Jubilee, na ulikuwa mwaka wa kukomboa taifa, kuweka huru na kusettle free. Na kama palikuwa na mtu alikuwa mfungwa wakati huo, alifunguliwa. Kwa hivyo huyu mtoto hata kama maisha yake yote kama tunemweka dedication na mpaka ya saba zinapita juu yake, ikifika wakati wa kupata watoto wang'ang'ani kupata. Ikiwa ni msichana vile vile, kijana vile vile, watazaa na watazaa mapooza. Kama ni kazi, ni kazi ya kudumu na kuongezewa promotion. Kama ni biashara, ni biashara ya kuzaa na kuzaa ingine. Maana juu ya hanga yao inafunguka, haitafunga. Anahisi mbingu inafunga, mbingu inafunga, lakini ulimwengu wa kawaida yeye anaona, lakini hata kama anaona aoni kiria kupata vile vitu anataka. Karibu chini pastor na ndugu. Somebody say amen. Hallelujah. Kwa hivyo ningesikia kwamba kama kungelikuwa na mtu ambaye ako na wana, alitakiwa awakomboe na ili wawe wa msaada kwake. Number 2, nikusomee neno lingine. Somebody say amen. Uga amen. Acha nituangalie neno lingine ambaye ni la huyu jamaa ambaye anaitwa Ismaili. Ismaili hakuna kitu ambaye aliyefanyiwa na Ibrahimu hata moja. Wacha tu ile sherehe ya mtu kuzaliwa na uende kwa Biblia yote uangalie. Maana kila aina ya dedication ya Abrahamu alitaka kufanya, Mungu alimkanya. Usifanye kitu yote. Kitu ambaye alikubalia Isaka afanyiwe ni kutahiri, na alitahiri pamoja na watumwa. Haleluya. Alitahiri pamoja na watumwa. Lakini Isaka alimtahiri siku ya saba peke yake. Lakini Ismaili alitahiri pamoja na watumwa wa Ibrahimu. That means hata yeye mwenyewe akakaa kama anemkoboa. Maana kama ungetairi Mumisri, wewe sasa ukiwa Muibrania, ni kumaanisha ya kwamba unemkoboa, anevaa kuwa Israeli. Kwa hivyo wale watumwa Ibrahimu alikuwa anewanunua kwa fedha, aliwatairi pamoja na Ismaili, akawafanya kuwa wake. Lakini hebu angalia hapa. Siku moja Abrahamu alitaka kufanyia Ismaili karamu, Mungu akamkataza. Tuangalie katika kitabu kile kia Mwanzo 17 na mstari wake ni wa 18. Ni story ndefu, lakini acha tusome tu pale peke yake. Unepata mabando brother.
Mwanzo 17 mstari wa 18.
Inasemaje?
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Ai, oh Bwana, kama ingekubalika haki mbele zako Bwana, eli haki Ismaili angeishi mbele yangu na mbele yako daima. Yani Ibrahimu anataka tu asali mambo ya kupata mtoto mwingine, lakini endelea vile Biblia, sikiza vile inavyoendelea kusema.
Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka.
Akasemaje?
Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Mstari wa 20. Na kwa habari ya Ishmaeli, nimekusikia,
Na kwa habari ya Ismaili usijali, ninakusikia tu.
nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana. Atazaa
Mataifa.
maseyidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 10 na mstari wa 21. Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara
Atakusalia
atakusalia.
majira kama hayo mwaka ujao.
Mstari wa 22. Mungu.
Mungu akaasha kusema naye, akapanda kutoka kwa Ibrahimu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ile ambayo Abrahamu alikuwa anataka kubaliwa na Mungu afanye kasherehe kidogo ka kumkupokea Ismaili akae kwake na awe ndiye mrithi wake, lakini Mungu akamwambia agano langu sitafanya na huyu. Kwa hivyo usifanye aina ya agano ya maagano aina yote na Isaka, na huyu Ismaili. Nitafanya imara agano langu na mtoto utakaye mzaa.